Hello, welcome back to the channel. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana sana, hujachelewa, ndo kwanza tumeanza. Na kama ni mwenyeji, mambo na endelea kubaki kwenye channel yangu uweze kujifunza nami hadi tamati. My dear, kama ni mgeni umekuwa huja subscribe, please make sure umegusa button nyekundu imeandikwa subscribe hapa chini ili uwe mwanachama, uwe mwanafamilia wa kudumu kabisa kabisa kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. Na kama umeipenda video hii mpaka hapa tulipofikia, usiache ku like, share na kucomment katika comment section down below. So my dear, leo nimekuja with another video ambayo I hope it na itawasaidia watu wengi. I'm going to talk about, kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, obviously hata mimi pia nilikuwa najiuliza hilo swali, and hili swali ni swali la taifa, swali la dunia, kwamba kwa nini nywele zangu hazikui? Okay, unakuta katika safari yetu ya ukuzaji wa nywele za asili tunakutana na changamoto nyingi nyingi nyingi. Nywele za asili zinachukua muda sana kurefuka, kuwa vile unavyotamani wewe nywele zako ziwe, na huo muda inahitaji uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, mwisho wa siku utaishia kukata nywele zako au kuziharibu kwa kuweka dawa. So katika hili swali letu la dunia, nakuja na reason at least 7 ambazo zitakusaidia wewe kujua kwa nini nywele zako hazikui. Na ukijifunza hizi reason, make sure umetake step kubadilisha mfumo wako wa utunzaji wa nywele zako. So without further ado, let's get started. So reason number 1, kwa nini nywele zetu hazikui? Kitu ambacho tumekuwa tukikifanya na tunakosea, tunahudumia nywele zetu zikiwa kavu. Yaani unaenda saluni, umeenda kusuka, tuende kilioni zako, au umeenda kufanya njia yoyote ile ya kuhudumia nywele zako, unakuta yule stylist wako au fundi wako wa nywele hajui jinsi gani ya kuhandle nywele zetu za asili. Unachanwa tu, yani unashikwa tu na nywele zako zikiwa kavu. Nywele of course zinaota, yani nywele zinaota inch moja, nywele inaota nusu kwa mwezi. Kwa mwezi nywele inaota nusu inch. Haya, umepata huo urefu wa nywele sawa, eh? Lakini unahudumia nywele yako ikiwa kavu, unachana tu nywele zikiwa kavu. Yani ule urefu ambao umepatikana, hata ule nusu ya ile inchi ambayo imepatikana, unajikuta inakatika tu. Ndio maana mtu unavochana nywele unakuta una kiasi kingi sana ambacho kimekatika cha nywele zako. Kwa hiyo huwezi ukaona ukuaji wa nywele zako, utakuwa tu unaona tu nywele zako hazikui, yani urefu uko pale pale, kwa sababu nywele zinaota lakini unazikata kwa kuwa unazihudumia zikiwa kavu, unazichana zikiwa kavu. Yeah, spray maji nywele zako kabla hujafanya kitu chochote. Iwe unasuka, iwe unachana, unafanya chochote, hakikisha kwamba umeipa nywele yako unyevu kwa kuspray maji, kwa kupaka leave-in conditioner, kwa kupaka mafuta. Kwa hiyo hiko ndo kitu cha msingi sana. Kama uko ufanyi, anza sasa. Itakusaidia sana na utaona. Yaani hakikisha kwamba kile kiwango ambacho ulikuwa ukichana nywele zako unaona una bunda kubwa sana na nywele zako ambazo zimekatika, make sure kinapungua kwa kuzipa nywele zako unyevu, kwa kuspray maji. Yes, kwa hiyo hiko ndo kitu cha msingi na ni cha muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za asili. Matumizi ya moto, too much uses of heat. Yani unakuta mtu umeenda saluni, unataka upate style nzuri ya nywele zako, una blow dry nywele zako, unakaa kwenye dryer, yani unajikuta unatumia moto sana sana kwenye nywele zako, unazipa nywele zako udhaifu, nywele zinakuwa dhaifu, yani ule strong wa ile nywele yako unapungua, kwa sababu unapokuwa unazipasi, unaziblow dry, unazipa, yani unazifanya nywele zako zikawa weak sana. Kwa hiyo matumizi ya moto yanasababisha nywele zako kukatika kwa haraka sana, na ya mwisho wa siku hauwezi kuona urefu wa nywele yako, utakuwa unajiuliza kwa nini nywele zangu hazikui. So punguza kwenda saluni kufanya blow drying, kukaa kwenye dryer. Kuna njia za asili sana za kuzalisha moto katika nywele zako. Hakikisha umefanya research ili uweze kutumia hizo njia ambazo ni very friendly kwa nywele zako ili ziweze kukua na kufikia malengo yako. Unakuta wengine tu na malengo yake, mimi nywele zangu I wish zikawa na urefu wa kufika mgongoni kwangu. Mwingine anasema I wish nywele zangu zingefika kwenye kiuno changu, lakini unajikuta tu nywele zako zinaishia hapa. Every time unafanya kila kitu nywele zako zinaishia hapa. Kumbe unaenda saluni sana, unafanya blow drying mara kwa mara.
Kwa hiyo punguza. Unakuta mtu mwingine nywele zake ukikutana naye hivi unamwambia hivi, nywele zako hizo umetia dawa? Anakuambia hapana, sijatia dawa. Kumbe unafanya blow drying sana, unazipasi nywele zako sana, zinakuwa kama zenye dawa, zinakuwa dhaifu. Kwa hiyo unajikuta nywele zako zinakatika na urefu haufikii lengo lake. Kwa upunguza sana kutumia moto na utumie njia za asili kabisa za kuzalisha moto, hasa unapofanya steaming. Punguza kufanya. Okay, sababu ya tatu ni kwamba hauzipi nywele zako muda zikapumua. Every time unashika nywele zako, every time baada ya siku mbili umesuka, umefumua. Baada ya siku mbili umechana, umesuka. Kwa hiyo hauzipi muda nywele zako zikakaa, at least zikarelax ziweze kukua zenyewe. Kwa hiyo punguza sana kuzishika shika sana, zipe muda ziweze kupungua. Usisuke style ambazo zinavuta nywele. Fanya, kuna protective style nyingi za kulinda urefu wa nywele zako. Suka braids, suka twist, flat twist, ziko nyingi sana. Kama unazipenda nywele zako as I love mine, hakikisha umefanya research. Tunasuka mitindo mingi, unakuta umevutwa hivi nywele vyako vya mbele, yani mpaka unashindwa kucheka yani vizuri, unakuta kakazwa, yani ukikaa tu hivi mtu akikuchekesha unabaki tu unaogopa kucheka sana kwa sababu ngozi yako imevutwa sana. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana. Nywele hazitaki kulazimishwa kukua, ziache zikue zenyewe katika style ambayo inazifaa. Kwa hiyo ya punguza kuvutwa sana, punguza kuzishikashika nywele zako sana. At least suka nywele ikae at least week moja mpaka mbili, hapo ndo unaweza ukazifumua ukasuka style nyingine. Kwa hiyo weka timetable juu ya utunzaji wa nywele zako, yani iwe kama sehemu ratiba yako wewe. Okay, nakumbuka tulipokuwa shule tulikuwa tunaweka timetable kwamba muda fulani natakiwa nisome somo fulani, muda fulani natakiwa nisome somo fulani. Hata katika utunzaji wa nywele zako, kama wewe ni msahaulifu sana, unasahau kwamba leo natakiwa nioshe nywele zangu, make your own timetable kwamba utaosha nywele siku fulani. Osha nywele zako at least kwa baada ya wiki moja, na kila unapoosha fanya steaming. Baada ya kufanya steaming, zipe nywele zako unyevu kwa kupaka leave-in conditioner, kupaka mafuta na ku seal in moisture kwa kutumia butter au cream yoyote ile ya kuweza kutunza huo unyevu ambao tayari umeuweka. Kwa hiyo weka timetable, itakusaidia sana kwamba kila wiki nitaosha nywele, kila wiki nitafanya steaming, kila wiki nitazipa nywele zangu unyevu. Okay? Afu kila baada ya mwezi mmoja nitafanya protein treatment. Yaani weka timetable ukae ukifuatilia. Kama unaosha Jumamosi, hakikisha kila Jumamosi basi unaosha nywele zako na usivuke. Zipe tu nywele zako huo utaratibu na wenyewe zitauelewa. Na katika steaming au hivyo vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvifanya, basi fanya katika njia ya asili. Kama ni steaming basi itengeneze, na ni vizuri sana ukazitengeneza steaming nyumbani. Yaani ni rahisi sana kwa vitu ambavyo uko navyo jikoni katika matumizi yako ya kila siku. Kwa hiyo ni rahisi sana, wala utunzaji wa nywele za asili sio mgumu, ni vile tu mtu unakuwa hauna utayari. Yaani unakuta mtu ana mapenzi ya kweli nywele zake, lakini haonyeshi yale mapenzi kwa vitendo. So hii sasa itakusaidia wewe kuweza kujua uanze wapi katika utunzaji wa nywele. Kitu kingine ni genetics. Tunatofautiana sisi baina ya mtu na mtu. Unakuta watu wengine amerithi kutoka kwa vizazi vyake vya zamani. Unakuta wenyewe wale wazazi wake wa zamani walikuwa na uwezo sana, nywele zao zilikuwa zinakuwa haraka. Kwa hiyo unakuta tu mtu mwingine labda mmeanza naye safari mwaka mmoja, unakuta yeye speed yake ya ukuaji wa nywele zake ni kubwa sana kuliko wewe. Ya, kwa pengine inawezekana kama amerithi kutoka kwa vizazi vyake vya zamani. Mwingine akikaa labda miaka miwili ndo anaona urefu wa nywele, mwingine mwaka mmoja tu nywele zake zinakuwa zimerefuka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii pia ni genetics. Usikate tamaa labda uko nao mimi kwa nini. Kikubwa usikate tamaa, kwa mvumilivu. Na sababu ya sita ni afya. Afya yako ikiwa mgogoro, my dear, obviously hata nywele zako pia haziwezi kuwa na afya, haziwezi kukua vizuri. Kwa hiyo mwili unapokea virutubisho sehemu mbalimbali kwa kusaidiwa na msukumo wa damu. Kuna sehemu kama ubongo, sehemu nyingi nyingi za mwili ambazo ni za muhimu, unakuta kiwango cha damu kinafika kwa haraka kwenye ubongo, kwenye ini, kwenye figo, kwenye sehemu nyingi nyingi ambazo ni za msingi za mwili. Ila sehemu ya kwenye nywele na kucha ni sehemu ambayo damu inafika kwa, yani kama vile ndo ya mwisho, inafika kwa uchache sana. Kwa hiyo hata afya yako ikiwa mgogoro, yani unakuta kiwango cha damu kinachoenda kwenye nywele zako kinakuwa ni kidogo sana, na blood circulation kwenye nywele zetu Sehemu ya kichwa inasaidia sana katika ukuaji wa nywele. Kwa hiyo afya yako ikiwa sio nzuri, my dear, obviously hata msukumo wa damu kwenye nywele zako, sehemu ya ngozi yako ya kichwa unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta tu, ndio maana watu wengine wanakuta vinywele vimekuwa vimenyonyoka, vimetoka kabisa kutokana na afya ambayo si nzuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakula vizuri, unafanya mazoezi, unakunywa maji mengi ili kuweza kuisaidia afya yako kuwa imara. Afya yako ikiwa imara, nywele zako pia zitakuwa imara.
Na reason ya saba,
Unatumia product au unatumia bidhaa za nywele ambazo zina chemical nyingi ambazo hazistahili katika nywele zetu. Kwa hiyo unapoenda dukani, make sure umeangalia viambata ambavyo vimetengeneza hizo bidhaa, zile ingredients ambazo zinakuwa zimetengeneza hiyo bidhaa. Kuna vitu kama chumvi, kuna vitu kama sulfate, hivyo vitu ambavyo havistahili kabisa kuwekwa katika nywele zako. Unapoosha nywele zako usioshe kwa maji yenye chumvi, na unapotumia hizo bidhaa zako, iwe ni shampoo, conditioner au steaming au mafuta, visiwe na chemical, visiwe na sulfate. Kwa hiyo tafuta shampoo ambazo ni sulfate free na conditioner ambazo hazina silicone. Kwa hiyo nywele zako zitakuwa vizuri na yes, utaenjoy the journey. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo nimekuletea leo, na uwe makini katika hizi reason 7 ambazo nimezieleza hapa. Ukae ujitafakari mwenyewe kwamba okay, nafanya hiki na hiki, hiki sifanyi hiki na hiki. Hapo ndipo utaweza kuchambua kwamba natakiwa nifanye kitu gani. Ukiwa na utaratibu mzuri wa kuhudumia nywele zako, nywele zako pia zitakuwa vizuri. Basi nimefikia tamati kwenye video yangu hii ya leo. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho, na usiache ku like, share na comment. Pia kama uko huja subscribe, please make sure ume click subscribe button ili uwe mwanafamilia, mwanachama wa kudumu kabisa kabisa kwenye channel yetu ya Urembo na Asili na kusaidia katika ukuaji wake. So my dears, usiache kushare kwa wenzako pia waweze kujifunza. Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Karibu tena kwenye channel yetu and bye.